Dola ilikuwa imefika 160, saa hii iko hapa 120 something. Na bado mafuta ndio ile ilikuwa pale, mumeona hata leo imeanguka na shilingi 10 just today. Because we are making the right decisions. We are not making popular decisions. And Kenya is going to go forward. Hii Kenya itabadilika tukiona kwa macho yetu. So mimi nawauliza fellow leaders in Kenya, we must focus because we have a historic opportunity to change Kenya. Elected to be popular. You have been elected to lead and to serve.
Do you know dola ilikuwa chini kwa serikali ya Uhuru Kenyatta akiondoka? Ilikuwa kwa shilingi 123. Hiyo ni dola. Mafuta lita moja super petrol ilikuwa ni shilingi 159. Serikali lake ambayo anadai ya kwamba mambo ameteremusha ama amerudisha vitu chini, serikali lake mafuta hiyo inauzwa kwa shilingi 100 leo hii na 95, 195. Sasa unajiuliza kati ya shilingi 159 na shilingi 195 difference, yani ni kiwango kikubwa ya kunyang'anya Mkenya kawaida pesa zake. Kuja kwa dola, dola kwa mwaka moja na nusu William Ruto amepeleka dola kwa shilingi 167. Sasa anadai ya kwamba dola imerudi chini baada ya kunyang'anya na kuiba Wakenya. So hizi ni vitu ukikaa chini unatega masikio, rais ni mwongo kila ukuchao. Hiyo ndio the reality. Rais aache kudanganya kwamba anafanya kazi na hafanyi kazi. Pili, ukisikia fedhea ya kwamba rais anasema kwamba hatujachaguliwa ili tukuwe na umaarufu. Unajua kuna vitu mingi uongozi iliyoko lazima kubaliana na kwamba wao ni wauongo kila kuchao, usiku ni wauongo, mchana ni wauongo, asubuhi ni waongo. Sukari kilo moja katika uongozi wa Uhuru Kenyatta akiondoka kwenye madaraka, sukari ilikuwa inauzwa shilingi 125 kilo moja. Kilo mbili ilikuwa shilingi 250. Sukari imeuzwa kwa serikali ya William Ruto hadi shilingi 450. Hiyo ni sukari kilo mbili. Sasa unajiuliza ni yapi Ruto anaweza kujivuna mbele ya wananchi akisema ya kwamba ninafanya kazi, ninarudisha vitu chini. Unajua wakati mtu amekuibia alafu anafikiria sasa kwamba umesahau. Ruto aache kudanganya Wakenya kwa sababu yeye ndiye anaibia Mkenya na yeye ndiye anafinyilia Mkenya katika kwenye maisha mbaya zaidi. Salad ya kupikia ilikuwa bei rahisi katika uongozi wa Uhuru Kenyatta, na kwa sababu wao walikuwa wanafanya naye kampeni ili wananchi wawaelewe na wasikize ya kwamba walikuwa wanadai mafuta ya kupika ilikuwa bei ghali, na wakati huu mafuta hii ilikuwa inauzwa lita moja shilingi 189. Leo salad ya kupika Alianto, Pika, Golden zote zinauzwa shilingi 280. Unajua haya agusi kwa sababu anafikiri sisi wajinga. Mambo ya dola ukiangalia jinsi iliyopo. Ukienda Uganda leo, Uganda leo wanauza mafuta ya gari petroli kwa shilingi 168, 168. Kenya bado tunauza mafuta hiyo ya gari super petrol 195. Nani bado anaibia Mkenya, ndugu yangu? Unajua kuna vitu lazima tukubaliane. Kama Uganda wanauza bei rahisi, kwa nini sisi tunauza bei ghali? Alafu mtu anajivuna ya kwamba anafanya kazi na huwafanyi kazi. Kumbuka serikali iliyopita mafuta ilikuwa inauzwa 157 per liter. So ukijiuliza ni nani anakuibia? Ruto hafanyi kazi. Ruto anapiga kelele na kudanganya wananchi. Hiyo ndio kweli ya mambo. But ameshindwa kutuambia kwamba Mbolea gusi, mbolea bandia. Ni nani anauzia Wakenya mbolea bandia? Na kwa nini wenye wanauza mbolea bandia hajachukulia hatua kukamatwa wao? Unajua kuna kitu mtu anakuja kuambia kwamba tumerevoke license ya mtu, tumevuta, lakini ukweli ulioko ya kwamba ni nani ako nyuma ya huyu mwenye anauza mbolea bandia kama si wao? Azungumuzi, hasemi. Hatua ya kisheria ijachukuliwa kwa mwenye anauza mbolea gushi kwa ule mkulima. Ule mkulima amepoteza pesa zake kwa huyu mwenye mbolea. Hajasema ya kwamba mkulima anafaa kurudishia pesa yake. Ndugu yangu, wakati mwizi anataka kunyang'anya, lazima kuwe very careful na huyu mwizi. Usipokuwa makini, atazidi kukupora. Mbolea gusi ambaye inatudhulumu wa Kenya, tuweke kando. Ruto anasimama anasema ya kwamba ndani ya Ikulu pia kuna baadhi ya watu ambao wamekosa upungufu ya kufikiria, wanapiga makofi ya kwamba Ruto anasema point. Ati hatujachaguliwa kukuwa na umaarufu, ila tumechaguliwa ili sisi tuongoze wananchi na tulete maendeleo. Ni maendeleo gani Ruto ameleta tangu achaguliwe? Hakuna. Kama sio kunyang'anya Wakenya mambo ya ushuru. Unajua ushuru, Ruto amefanya naye kampeni, ushuru ilikuwa 8% kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Baada ya miaka 10, yeye katika mwezi 3 amethibitisha kuongeza hiyo ushuru hadi kwa kiwango 19, 16% taxes. Ndugu yangu, huyu mtu anakuambia kwamba wamejua mahali Kenya imetoka na wamechaguliwa kuleta maendeleo. Maendeleo gani mtu anakunyang'anya kwa ushuru? Amedouble ushuru ya mtu ambaye ametawala miaka 10 ikafika 8%. Yeye ametawala mwezi 3 na ushuru hii imesimama 16%. Alafu anasema ya kwamba tumechaguliwa kurekebisha taifa ama tumechaguliwa tulete maendeleo na mabadiliko. Na zile nchi zilio mbele zetu tunakuja mwendo kwa mwendo ili tukutana ama tupate hizo nchi ili wananchi wapate faida. Ni faida lipi utapata kama rais anakunyang'anya pesa zako? Housing levy yenye hautapata, hautawahi pata nyumba mahali popote. Shikilia hapo. Wamechaguliwa ili wafanye kazi, wakuwe watumwa ya wananchi, kuserve wananchi. Ndugu yangu, kwa nini William Ruto kila kuchao anapiga chama, zile chama ambao wametengeneza muungano wa Kenya Kwanza, ili wavunje chama zao waingie chini ya uongozi wa UDA? Unajua Ruto anafikiria kwa wakati ananena ati tunasahau yale ambao wanafanya. Mikono hii inasema ya kwamba tumechaguliwa tukue wafanyakazi ya wananchi. Mikono ingine inasema ya kwamba vunjeni chama yenu ili tukue na umaarufu kama chama moja. Ruto rais anadanganya Wakenya, pia ni muongo rais wetu. Rais anafaa kuelewa ya kwamba yale ambayo ananena ni tofauti jinsi mawazo yake anafikiria. Ruto anataka umaarufu. Ruto hataki kufanya kazi kwa mwananchi, anatafuta ufalme, umaarufu. So rais aache kudanganya. Na wewe Mkenya ambao umekosa akili ya kufikiria ya kwamba rais anakudanganya katika Ikulu na mnapiga makofi, fikiria mara mbili. Rais William Samoei Ruto aache kudanganya wazalendo. Ninawashukuru hadi wakati mwingine. Mungu awabariki.